Jina naitwa Nzuruni kutoka wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. Mtazamaji wangu, leo tuko katika maandalizi makubwa sana ya fainali kubwa ambayo kuna chuana timu ya Burundian pamoja na Congolese bane. Timu hizi bana ni timu kubwa sana na mchuano wa leo ni mchuano mkubwa sana. Leo ni fainali bana, watu wamecheza sana alafu leo ndo wanakumbana siku ya mwisho. Ukiangalia maandalizi hapa kuna watu mbalimbali. Ukiangalia hii hapa ni safu ya Africon ambao wako maeneo kama haya, na pia tuna watu mbalimbali maeneo kama haya. Yani nikikwambia ndugu yangu, leo kuna mambo mengi ambayo utakwenda kuyasikia, na usisahau kusubscribe channel yetu ya BIN K TV ili uweze kupata mambo motomoto yanayojiri katika channel yetu. Bane, tuko vizuri sana. Moja kwa moja tukiwa live katika uwanja wa M2 bana, tukiangalia fainali kati ya timu mbili ikiwa Miracle pamoja na Bilombe. Bane, hapo ndo wachezaji wanaingia. Ukiangalia kuna mabinti watatu ambao wameshikilia kombe na pia kuna watu wengine ambao wana vitambaa, ikiwa ni vitambaa cha timu ya Miracle pamoja na kitambaa cha timu ya Bilombe. Lakini pia kuna kitambaa kingine pale ambacho ni cha Africon ambayo hiyo FRN ndo usimamizi wa shirikisho ya mpira au ya michezo kambini Nyarugusu. Ndo unavyoona kinachoendelea hapa kuhusiana na mechi ya leo. Bane, mechi ya leo ni kali sana. Bane, mechi ya leo ni kali sana na unachoangalia hayo ni mambo baadhi ambayo ni matukio yanayopita katika uwanja huu wa M ya pili. Bane, leo ni mechi kali sana ambayo inatoka katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu na hii ni fainali kubwa sana ambayo imekutana taifa mbili tofauti ikiwa ni taifa ya Warundi pamoja na Wakongo. Bane, taifa hizi bwana ni kubwa sana. Ukiangalia hapa kuna wachezaji mbalimbali ambao washacheza mechi kubwa kubwa, ligi kubwa kubwa katika maeneo tofauti tofauti, ikiwa ndani ya kambi pamoja na nje ya kambi, na pia tuna marefari wamejipanga vilivyo kuhusiana na mechi ya leo. Bana, mechi ya leo ni kali sana na nikuombe mtazamaji wangu usisahau kusubscribe channel yetu ya BIN K TV ili uweze kupata mambo motomoto yanayojiri katika kambi ya wakimbizi. Bane, hicho ni kikosi cha timu ya Miracle ambacho kimevaa jezi ya rangi ya blue chini pamoja na rangi ya njano kidogo kwa kati, na pia wakiwa na watoto ambao wamevaa njano au ni Warundi, na pia Wakongo wamevalia jezi nyeupe ambao ndio timu ya Bilombe wamevalia jezi nyeupe ambayo ina blue pia chini. Na mechi ya leo ni kali sana, mechi ya leo ni kali sana mtazamaji wangu, uwe makini. Hii ndio safu ya bodi ya referee ambao watakao kuwepo katika mechi ya leo. Bana, mechi ya leo ni kali sana na unachokiona leo bana, hapo ndo nakaribia karibia wakiwa wanaingia, na unavyoona ndo hivyo, na upande wote wa maandalizi watu wako vizuri, na hao ni watoto wadogo tu ambao wameleta kombe, ni wabinti ambao wamependeza, wako vizuri, wamevalia vizuri na wako sawa. Mechi ya leo bana ni kali, kuna matukio mbalimbali ambayo yanatuashiria kwamba leo ni fainali, na unapojua fainali bana, fainali inakuwa sio mechi ndogo, inakuwa ni mechi kubwa sana. Mtazamaji wangu, ni kuombe tu usisahau kusubscribe channel yetu ya BIN K TV ili uweze kupata mambo motomoto yanayojiri katika maeneo mbalimbali. Na unapoangalia hapo watoto wanazidi kujipanga kuhusiana na mechi ya leo, wanazidi kuambiana jinsi wanavyotakiwa kukaa kuhusiana na mechi ya leo. Bana, mechi ya leo ni kali sana, mechi ya leo ni kali sana. Unapoangalia pande zote, kila mmoja amekuja amejipanga kwamba kombe hii anachukua. Pande zote kila mmoja anahitaji kuchukua kombe ya siku ya leo ambayo ni kombe na kukutanisha taifa mbili ambayo inakutanisha taifa ya Burundi pamoja na Kongo. Na fainali hii bwana, mechi zote zimechezwa, lakini taifa zote mbili ndio zimefika katika fainali, na fainali hii ni kali sana ambayo kila mmoja anahitaji kuchukua ubingwa katika mechi ya leo. Bana, unapoangalia uwanja umejaa, uwanja kila sehemu, mambo ni hatari katika uwanja. Watu wako full sana katika uwanja watu wamejaa sana ili kuja kuangalia nani atakayechukua kombe katika siku ya leo. Tuna wadau mbalimbali, tuna watu mbalimbali ambao wamealikwa katika fainali ya leo. Ukiangalia upande huo kuna vitu mbalimbali ambavyo vipo katika siku ya leo, na yote hayo ni kwa sababu ya kuweza kudumisha amani na upendo katika michezo. Bwana, michezo bwana ni kitu kizuri sana endapo labda mnaitumia kwa ufasaha, lakini pia michezo inakuwa inaharibika pale watu wanapokuwa wanatumia maslahi mabaya katika michezo. Lakini natumaini kwamba katika kambi hii ya wakimbizi kila kitu kinaenda shwari na kila kitu kinafanyika shwari kulingana na mwenyekiti ambao wako naye, mwenyekiti wa shirikisho ambaye anaitwa Mayele Kinwa, ambaye ni kiongozi wa michezo kambini Nyarugusu. Anafanya mambo mazuri na unapomuona hapo anapanga panga watu. Huyo hapo ndo kiongozi wa michezo kambini Nyarugusu.
Unapomuona hapo amevalia suti hiyo hapo, huyo hapo ndo kiongozi na mambo yake anarekebisha mambo mazuri sana katika michezo. Bana, kama unaona kuna usalama na amani katika michezo katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, si mwingine bali ni kiongozi wetu huyo unayemuona anapanga panga watoto hapo kulingana na fainali ya leo. Bana, unajua michezo bwana inaomba amani, haiombi mambo ya vurugu, inaomba mambo ya kawaida, sio vurugu vurugu katika uwanja. Na unavyomuona yeye ndio kiongozi na anatoa amri watu waingie, watu wanaingia. Bana, kiongozi ni mtu muhimu sana. Bana, hii ni BIN K TV. Usisahau kusubscribe channel yetu. Bana, hapa watoto wameshajipanga. Ukiangalia upande ule kuna Bilombe na upande mwingine hapa tuna nani Afrecon, pia tuna AFRN. Hii hapa ndo shirikisho moja kwa moja, na ile pale ni timu pinzani ambayo ni timu ya Miracle. Bana, wachezaji wanaingia wanasogea sogea, ikiwa kuna marefari pamoja na wachezaji kuhusiana na mechi ya leo. Bana, mechi ya leo ni kali sana bana. Usisahau kuangalia mechi hii bwana, usisahau kuangalia chochote ambacho kitachojiri katika mechi ya leo. Mchuano wa leo ni mchuano mkali sana. Ukiangalia wachezaji wote wamepakia, wako vizuri. Ukiangalia goalkeeper hapo yuko vizuri. Bana, mechi ya leo ni kali sana. Bana, nakwenda kufahamisha kila chochote kinachojiri katika mechi ya leo, na mchuano wa leo utakuwa ni mkali sana. Bana, usisahau kusubscribe channel yetu ya BNK TV Online.